Simba anakutana na mechi ngumu sana ya timu ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza, sema kwamba ikifika hatua ya robo fainali, nusu fainali au fainali, National Al Ahly utamwona ubaya wake. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ina makombe 11, sawa. Ikifuatiwa na TP Mazembe ambayo imebeba ndoo mara tano. Umeelewa? Sasa ukiangalia sasa Simba anaenda kukutana na mtu ambaye amezoea kubeba yale makombe. Si unanielewa? Yale makombe National Al Ahly ameazoea kuyabeba. Anaenda kukutana na timu ambayo wao wenyewe wanajiona kama kiwango cha AFL walichukua Mamelodi Sundowns. Umeelewa? Kwa wao wanajitathmini, AFL tulipoteza. Ili kombe hili itakuwaje hili? Je, Simba tunaenda kukutana naye, tumekutana naye mara nyingi aitupa changamoto kubwa. Udhaifu wa Simba, uimara wao uko wapi? Kwa namna ya kumstadi Simba, watamstadi sana Simba hata kwenye mechi ambazo zimepita. Katokea ukashangaa kocha akamwambia Obeklam, na kuamini una uwezo mkubwa, fitness una, lakini kwa kile ulichokifanya najua unaenda kunyosha hata kwa dakika 45 tu, nenda kanifanyie jambo. Inawezekana akamwamini akafanya. Mimi kwa National Al Ahly na Simba naona ni kitu ambacho kinawezekana. Sawa, quality ya wachezaji National Al Ahly ni kubwa. Quality ya Simba kwa sasa hivi naweza kusema imeshuka tofauti na mechi na misimu kadhaa iliyopita, si ndio? Ambayo ilikuwa inakutana katika hatua kama hii. Lakini naamini kwa jinsi ambavyo walikutana na Simba na National Al Ahly katika michezo iliyopita, jinsi ambavyo Simba wanaweza kujituma zaidi kwenye kupambana na hiyo timu, inawezekana Simba wakashangaza sana. Ingawaje sasa tunapoizungumzia National Al Ahly ni miongoni mwa, ukiachana na TP Mazembe, yani National Al Ahly kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ina makombe 11, sawa. Ikifuatiwa na TP Mazembe ambayo imebeba ndoo mara tano. Umeelewa? Sasa ukiangalia sasa Simba anaenda kukutana na mtu ambaye amezoea kubeba yale makombe. Si unanielewa? Yale makombe National Al Ahly ameazoea kuyabeba. Anaenda kukutana na timu ambayo wao wenyewe wanajiona kama kiwango chao kimeshuka. Kumbuka AFL walichukua Mamelodi Sundowns. Umeelewa? Kwa wao wanajitathmini, AFL tulipoteza. Ili kombe hili itakuwaje hili? Je, Simba tunaenda kukutana naye, tumekutana naye mara nyingi aitupa changamoto kubwa. Udhaifu wa Simba, uimara wao uko wapi? Kwa namna ya kumstadi Simba, watamstadi sana Simba hata kwenye mechi ambazo zimepita. Hawataenda kupigana na Simba gizani. Watapigana peupe, na kitu ambacho tulisha kukiona. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona, Simba anakutana na mechi ngumu sana ya timu ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza, beki kisiki, wanasema kwamba ikifika hatua ya robo fainali, nusu fainali au fainali, National Al Ahly utamwona ubaya wake. Umeelewa? Kwa sasa wamekutana hii sehemu na Simba wamekuwa mara nyingi, mara nne mfululizo wamekuwa wakiingia hatua ya robo fainali. Sawa? Hawakuwahi kuvuka. Na Yanga wako katika hatua ya robo fainali. Kitu ambacho kitaenda kuamsha hari. Mpaka dakika hii unaweza ukajikuta Simba na Yanga sio kwamba zilikuwa timu kubwa ila bora sana kiasi hicho, lakini kwa sababu ya hamasa za timu zote mbili, wachezaji wanajikuta wanatumia 100% kwenye kupambana, kwa sababu atmosphere ya nje yenyewe inakwambia mashabiki wa Simba wana moto, wanakupa moto, wa Yanga wanakupa moto. Kwa inawezekana Simba pamoja na kwamba wanalalamikiwa kwamba hawana kikosi kizuri sana bora hivyo, lakini wenyewe wakaamua sasa kujitoa mtu mmoja mmoja, akavuja jasho pamoja na damu kwa wakati mmoja, akaipambania nembo nyekundu. Ukajikuta wachezaji wakafanya kitu ambacho hawakukiamini, kwa sababu kama National Al Ahly kwenye FL hawakufanya kitu cha ajabu mbele ya Simba. Kitu gani kimebadilika kwenye mechi hii ndani ya Simba? Ndani ya Simba aliyobadilika ni wachezaji wawili tu ambao unaweza kumzungumzia Patrick Piri, Moses Phiri, lakini pia unamzungumzia Baleke ambao nao hawapo. Wamekuja wengine ambao unaona ni butu. Mara nyingi unaweza ukashangaa hawa kina Freddy, Michael Freddy funga funga pamoja na Omar Jobe, unaweza ukashangaa kwenye mchezo dhidi ya National Al Ahly, maadamu akiaminiwa, unaweza ukashangaa afanya kitu cha ajabu, watu ndio waanza kuamini. Nikukumbushe, utakuwa unakumbuka mchezaji wa Simba huyu nani amekuja kuifunga, alikuja kuifunga Nani? Onana amekuja kufunga kipindi ambacho watu hawakuamini, magoli mawili. Ndo pale kidogo heshima imekuja kwa Onana. Sawa. Wydad Casablanca anakuja kufungwa na Onana magoli haya mawili, kitu ambacho kimempa hata mwenyewe kujiamini kwamba anaweza akafanya kitu. Sasa hawa wanaweza kashangaa kwa kuaminiwa katika mchezo huo, wanaweza akafanya kitu kikubwa, lakini kitu pekee ambacho kinaweza kuwasaidia Simba ni kwamba wamecheza nao sio muda mrefu na hawa jamaa kitawashusha pressure, lakini pamoja na hayo yote wao wanajua kwamba pembeni wakishindwa alafu watani wao wajadi wakifanikiwa watakuwa wanazodolewa. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo wachezaji kama wachezaji wenyewe itabidi waongeze nguvu. Lakini dimba la Mkapa ndo sehemu pekee, ndo ufunguo pekee wa kuweza kuingia kwenye kufanikiwa huko. Wasipoutumia uwanja wa Mkapa vizuri, maana yake lazima makosa ambao watatumia sasa National Ahly, Simba watumie kuwaadhibu. Unajua unaweza ukafika kwenye eneo la mpinzani ukafika, lakini kama umeshindwa kuscore manake ni sifuri. Utakuwa unakumbuka kwenye mchezo wa AFL Simba na National Ahly kule Misri. National Ahly ndo walikuwa wanafika mara nyingi kwa Simba, amekosa magoli mengi sana kwa Simba, si ndio? Nini ambacho kitokea? Simba akaja kufunga. Umeelewa? Kwa nafasi ambayo ukiitumia kwenye ile sehemu ya ushambuliaji, kama itakuwa makini kwenye kutumbukiza mipira kwenye goli na kama kocha atawatumia vizuri sana, basi naamini Simba wanaweza akatoboa hapo. Yaani urahisi wa kwenda upo, lakini upo kwa wachezaji wenyewe.
Blasa, tumemwona Aubin Kramo akiwa ni sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kule katika kambi Zanzibar. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanauliza atakuwa ni sehemu ya kikosi ama itakuwaje?
Wakati mwingine unajua makocha wana kazi nzito sana. Wakati mwingine makocha wanatembelea imani ambayo sio ya leo. Wanatembelea imani ya miaka iliyopita. Kuna mchezaji ambaye ashacheza miaka hiyo, kusema huyu atanisaidia. Lakini inaweza kumhukumu fitness. Ubora wa Aubrey Kramo ni mkubwa, sawa, na uwezi kubeza, lakini uwezi kumpeleka kwenye mechi kubwa kama ile wakati hajapitia kwenye mechi zote za ushindani. Kikubwa ni hicho, ni kwamba pengine unaweza ukashangaa kocha kaamini tu kwenye mechi zile, akamwambia bwana, ingia uwanjani. Nikumbushe kitu, kuna pale Manchester kuna Park, kama unamfahamu, kuna mchezaji kipindi cha kocha Manchester United, Sir Ferguson alikuwa anamwamini sana Park. Park alikuwa anakaa sana bench. Lakini kuna mechi zile nakwambia bwana, nataka uende ukafanye mambo. Park alikuwa anaonyesha vitu vikubwa sana. Ni kitu ambacho inaweza katokea. Ukashangaa kocha akamwambia Aubrey Kramo, na kuamini una uwezo mkubwa, fitness una. Lakini kwa kile unachokifanya najua unaenda kunionyesha hata kwa dakika 45 tu. Nenda kanifanyie jambo. Inawezekana akamwamini akafanya. Kwa ni kitu ambacho pia kinawezekana kwa sababu makocha ni watu wanaingia katika imani. Kocha anaweza kumpa mtu hata kumtarajia kama anaweza kuwepo kwenye lineup, akamwambia nataka uingie kwenye ukacheze. Nataka ukanionyeshe kitu fulani. Anachokiamini kweli wanatokea wachezaji wengine wanakuwa wanatengeneza ufalme ambao haukutarajiwa kwa sababu kocha tu kamwamini kwa anaweza akafanya. Kwa inaweza katokea Aubrey Kramo pia akaaminiwa na akafanya vizuri.